Ndugu zangu, leo tunaungana na Wakristo wenzetu kuomba haki na amani. Katika Injili Yesu ametuambia, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Haki ni sifa ya Mungu. Haki ni fadhila ya kimungu. Maandiko matakatifu yanatuambia Mungu ni mwenye haki. Mungu ni hakimu mwenye haki. Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Ndugu zangu, amani ni tunda la haki. Amani ni tunda la haki. Bila haki hakuna amani. Bila haki hakuna amani. Dunia isiyo na haki ni jehanamu. Dunia isiyo na haki ni jehanamu. Hali kadhalika familia isiyo na haki ni jehanamu. Kanisa lisilo na haki, taifa lisilo na haki. Kwa hiyo dunia isiyo na haki ni jehanamu. Haki ni chimbuko la amani. Haki ni chimbuko la upendo. Haki ni chimbuko la matumaini.
Lakini basi kwa sababu pia tuna uchaguzi mkuu ujao, ni wajibu wa kusali na kuomba Mungu atusaidie ili kusudi chaguzi uwe wa haki na amani. Kila Mtanzania awe na haki ya kuchaguliwa na kuchagua, na kura yake ifanye kazi iliyokusudiwa. Kwa sababu unasikia wakati mwingine, oh, kura zimeibiwa. Sidhani kama hao ni wenda wazimu walioibua maswali ya namna hiyo, kwa sababu huwezi ukafikiri jambo ambalo halipo. Huo ni ukweli. Ndio maana tumetenga tuombe Mungu atusaidie ili kusudi pawepo na amani ya kweli na haki ya kweli. Pasipo amani hakuna maendeleo. Kama hakuna haki hakuna amani.
Mwenyezi wa milele, Baba wa mataifa yote na wa watu wote, utuangalie kwa macho ya huruma sisi watu wako wa Tanzania ambao hadi sasa wamesafika katika mataifa ya dunia. Kwa baraka yako uhuru wetu huu usipokonye, na utuwezeshe kuishi maisha mema zaidi kadiri wastahilivyo wana wa Mungu. Tunakuomba nchi yetu iwe ya amani, waliopotea wapatikane, na waliotekwa wapate uhuru wao, walioumizwa wapone, na waliouawa wapate uzima wa milele, na uovu ukome katika nchi yetu. Tunakuomba uimarishe nyoyo za watenda maovu na washirika wao katika uovu, ili tusipelekee wewe, kwani sisi tulio wanyonge hatuna uwezo wa kubadilisha mioyo miovu. Uendelee kututawala na kutuongoza. Daima nchi hii iongozwe na viongozi ambao ni chaguo lako. Waangazie watawala hawa sheria alizotunga demokrasia ya kweli na amani katika nchi yetu. Washa nyoyo zetu na mapendo yako ya kimungu yatakayotuwezesha kushinda kutengana, ushindani na chuki ya makabila au utaifa, na tuunganishe wote katika muungano wa kimungu utakaotuwezesha kwa msaada wa neema yako kutufanya tuwe umoja katika wewe Baba wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bikira Maria Mtakatifu, mkingiwa dhambi ya asili, Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Utuombee. Kama mwanzo na sasa na